Sheria haitakiwi wachezaji wa timu zote mbili kuzidi 11 ndani ya uwanja, lakini licha ya kwamba mambo yako vizuri, lakini bado wamekosa wachezaji wa ridhabu timu zote mbili kuhakikisha kwamba sheria za mchezo wa mpira wa miguu zinakwenda kusimamiwa vizuri kabisa. Yuko vizuri, yuko sawa sawa, ikiwa imebakia michezo michache tu kwa timu zote mbili. Na mlango tegemezi kabisa kwa timu ya Kisiwani naye anapasha pasha, basi kipenga kimeshapigwa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tuangalie nani ambaye atakwenda kuvuna alama kati ya timu hizi mbili. Bashiru Suleiman Haji pamoja na Yusuf Suleiman Haji, na wachezaji wa zamani wa timu ya Gulioni FC walicheza pamoja hawa kabla ya kuja kwenye timu hii. Haya, nafasi nzuri ya Nasir Sagamal, ingia ndani kule, Gamal, asubuhi tu mapema tu Abdul Nasir Asa Gamal anakwenda kuandikia timu ya Mlandege bao la kuongoza, bao la kwanza, akiwa amekatwa bega na tabasamu kwelikweli. Mtema mate, pasi nzuri kabisa kwa Said, namtoka mlinda mlango. Haya, tafanya nini? Nafasi nzuri, Mustafa, Mustafa kaupausha mpira juu juu. Yusuf Jusa peza mpira mzuri pale. Haya, nafasi nyingine tena, ndosha mpira. Mchezaji wa zamani wa timu ya Zimamoto ambaye huu ni msimu wake takriban watatu, atiwa juu juu kule. Mustafa babatizo mpira pale. Yusuf apenyeza pasi nzuri kabisa kwa Abdul Hamid Juma. Abdul Hamid toka mpira nje, ameshaurusha Abdallah Said Ali, napewa tena makosa ambayo aliyotenda hayakuwa ya lazima, lakini haya, nafasi nzuri Mustafa weka ndani kule. Abdul Nasir Asa Gamal anaandika bao la pili, bao la pili, bao la pili. Wachezaji wa timu ya Kisiwani walikuwa wanasinzia sinzia. Dakika ya 13, pasi nzuri kabisa ya chini chini imewekwa na Mustafa Mohsin Park. Angalia pasi ile pale ambayo ilimpita mlinda mlango pamoja na mlinzi wake Saif Ali Hamani. Hakuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuweka tu mpira kwenye kimia. 2-0. Mpira adhabu na kwenda kupigwa huku kuelekezwa katika lango la timu ya Mlandege. Mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Nafasi nzuri wamepata Kisiwani, imewekwa ndani kule. Manyaka mlinda mlango Jusa Yusuf Suleiman atoa cross ndani kule, ondosha mpira bado anajaribu kuchukua Abdul Hamid Juma. Anakwenda kuandikia bao la tatu timu ya Mlandege. Alikunjuka kombora lile pale, limenyoka kweli kweli, mithili ya rula moja kwa moja. Mlinda mlango akabaki anashangaa shangaa tu, huenda mabao yakawa mengi kweli kweli. Alikuta mpira unazagaa zagaa. Angalia cross iliyowekwa ndani kule na Abdullah Said, kuondoshwa mpira ukawa unazagaa zagaa katika eneo lao la hatari. Jusa tena Mustafa Muhsin Park amewekea Said Musa ndani kule, Mmoja amesema nyepesi, atua ndani kule, mpenyeza mpira mzuri kabisa kwa Saidi Musa. Haya, anakwenda sasa Saidi Musa anaangalia, Ndani kule ameshaingia, nafasi nzuri Said Musa, bao la nne, bao la nne kipindi cha kwanza, dakika ya 29 inasogea ya 30 hiyo. Said Musa Said na kwenda kuongeza idadi ya mabao ile pale, kuzidi kuwa nzito kwelikweli kwa timu ya Kisiwani. Limwangalia mlinda mlango wakati anakuja ka utumbukiza tu mpira kwenye kimia 4-0. Pigwa mpira juu juu ile pale. Haya, Yusuf sasa nampindua mtu kakubali. Jusa Abdul Hamid hebu kujikunjua pale pale, mlinda mlango anaupangua, natoka nje kona. Chongo ndani kule. Amefukiwa. Abdul sasa anaondoka, weka mpira mzuri kule pale. Haya, tafanya nini? Tuangalie. Abdullah, nafasi nzuri Jusa. Jusa pangua mlinda mlango kona. Said Musa Hafidh Abdi pangua tena mlinda mlango amepacha mbele pale, amemkuta Musa Said Musa Said na kwenda kujiandikia bao la pili kwa ufungaji kwa upande wake kwa siku hii ya leo, lakini pia ameshakula mtu mkono wa nyani, bao la tano. Mlandege 5 Kisiwani 0. Angalia mpira pale aliopangua mlinda mlango aliupachi ule pale ukafika kwenye mguu wa Said Musa. Hafidh amejaribu kumchungulia mlinda mlango Said Musa, kamkuta mpira ule pale kama zawadi, akasema haya bwana, umenipa zawadi, nimepokea. Said metia cross ndani kule, Abdul Nasir Sagamale, nafasi nzuri. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mabao ambayo yamefungwa na Musa Hassan Salum mabao mawili, huku Abdul Nasir Asagamal mabao mawili na Abdul Hamid bao moja. Basi baadaye tutarudi kuja kuzikamilisha dakika 45 za kipindi cha pili. Zinaipa usalama timu hii ya Mlandege. Pia ukuta wa watu wane Fahad namuona Hafidh Abdi anapiga pole pale, Unyaka mlinda mlango mpira kwa uzuri kabisa, alikuwa akiomba penalty. Fahad sasa wacha kwa Jusa, Jusa toka mpira nje. Said Musa Said Abdul Nasir Asagamala anaingia ndani kule. Abdul Nasir amesha utanguliza mpira pale, nafasi nzuri Abdul Nasir Asagamala anakosa. Mpigo mpira mrefu juu juu kule. Haya, jitangulizia mpira huu. Hudi safe. Natoka ndani kule. Natoka mchezaji ambaye amevalia jezi nambari 11 Said Shanane. Ameshaingia sasa, amechukua nafasi kutoka kwa Said Shanane Mohamed. Assistant coach Jala kuifundisha timu daraja la kwanza. Said mwenye Burhani. Jusa anajaribu kupiga mpira pale, lakini anaambiwa Said umeshaotea. Line 2 ametoa pasi, imekuwa fyongo, anapigwa mpira juu juu kule. Naambiwa haya, akapambana, ametokea mlinda mlango. Mwamuzi anakwenda kumpa kadi nyekundu mlinda mlango Hamad Ubwa Hamad ambaye alikwenda kuunawa mpira kwa makusudi katika eneo ambalo hakutakiwa kufanya hivyo. Wakati linafanya shambulizi, mlinda mlango akaenda kuunawa mpira ule pale, akaenda kuudaka mithili ya kwamba yupo katika eneo lake la boksi. Mlinda mlango ili na sasa atakwenda kusimama kama mlinda mlango baada ya Mlandege liko pale, namuona kit manager napigwa mpira pale, toka mpira nje na kwenda yeye mwenyewe na mpira huu. Haya, meka cross chini chini, nakosa nguvu, toka na mpira huu mdogo mdogo kabisa katikati ya dimba. Fahad kala mtu Maringi akubali tendewa makosa, mwamuzi anasema weka mpira chini. Maringi akasusiwa, locomotive fainting zile zimepigwa. Ah, tayari kweli kweli. Nasir Sagamale na uficha ficha mpira huu. Haya, Bashir mempa tena Nasir Sagamale na utupa mpira, alitaka kuondoka, amewacha mpira mzuri pale kwa Mohamed Kadilu, babatizwa Abdurrahman Said Fahad Ali Ramadhan Musa Ibrahim Ali Chafu, nafasi nzuri sasa. Nasir Sagamale alikuwa amepigwa 1-2, lakini 1-2 imekataa, ikatolewa pasi ya udambu udambu na Hud Saif Said Fahad, bado kuna mpira Fahad Ibrahim Ali Chafu Fahad Hafidh Abdi weka mpira mzuri pale kwa Jusa, toka mpira nje. Ah, Saif Ali mapiga mpira juu juu pale, matokea Said Mwinyi Burhan, na muda mrefu tu alikuwa akisoma gazeti, labda hii inawezekana ikawa ndio kazi ya kwanza ambayo ameifanya tokea kukaa katika goli hili. Hud Saif alitaka kuchanja mbuga, lakini kazi ikawa ngumu. Nasir Asagamale na wapindua na dakika 90 za mchezo huu zinakamilika na dakika Isa Haji Voa amezikamilisha, huku mabao ambayo labda inawezekana ukawa ni mzigo mzito kwa timu hii ya Kisiwani, au kusema kabla ya kurudi.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League kati ya Mlandege dhidi ya Kisiwani, Mlandege 5 Kisiwani 0. Niwakumbushe mchezo wa saa